Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha darsa ya Bulughul Marami hapa hapa Kishki TV. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna ta'wila wa tafsir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Penzi mtazamaji, tunaenda kusoma hadithi nambari 214 kwa mfululizo na mwendelezo wa kitabu chetu cha Bulughul Marami. Tuisome hadithi hii kwa pamoja. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qala: kana idha qama ila as-salah qala: wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Rawahu Muslim wa fi riwayatin lahu inna dhalika fi salati al-layl. Kutoka kwa Ali ibn Abi Talib, Allah muyeradhi, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akisimama kuswali husema, nimeelekeza uso wangu kwa yule aliyeiumba mbingu na ardhi, tena nikiwa nimemtakasia dini yake, nami ni Muislamu, na mimi si katika washirikina. Hakika swala yangu, uhai wangu na umauti wangu ni kwa ajili ya Allah Mola wa walimwengu wote, hana mshirika yeye, na hili ndilo nililoamrishwa, na mimi ni katika Waislamu. Na katika riwaya ya Muslim, hii ni riwaya ya Muslim, na katika riwaya nyingine, inna dhalika fi llail, inna dhalika fi salati llail. Hii dua alikuwa akisoma akifungulia swala ya usiku. Daraja la hadithi hii, qala almuallif wa fi riwayati Muslim inna dhalika fi salati al-layl, qala anhu fi Tuhfatu al-Ahwadhi hadha alhadith ruwiya fi Muslim min wajhain. Hii hadithi imepokelewa kwa Muslim kwa nyajihi mbili. Laisa fi wahidin minhuma anna dhalika fi salati al-layl. Katika riwaya nyingine haina haya matamshi, inasema hii swala ilikuwa ni ya usiku. Warawahu Tirmidhi min thalathati awjuh. Tirmidhi amepokea nyajihi tatu. Laisa fi wahidin minha anna dhalika fi salati al-layl. Katika hizo riwaya tatu haina moja anna dhalika fi salati al-layl. Warawahu Abu Dauda min wajhaini wa lam yaqau fi wahidin minhuma anna dhalika fi salati al-layl. Na Abu Daud amepokea nyajihi mbili, moja haina inna dhalika fi salati al-layl. Fahadha wahmun min almuallif, hii ni dhana ya mtunzi rahimahullahu ta'ala, wallahu a'lam. Katika riwaya imekuja pasipo kukamilishwa, yani imeishia anta rabbi wa ana abiduk. Kuna maneno yanasema ila qawli min almuslimin allahumma anta almalik la ilaha illa anta, wewe ni mfalme, hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Anta rabbi wa ana abiduk, wewe ni mlezi na mimi ni mja wako. Sasa tuje katika maana ya maneno mageni. Wajjahtu wajhiya ay tawajjahtu bil ibada, nimeelekea kufanya hii ibada. Wa akhlastuha lilladhi fatara samawati, na nimeitakasia hii ibada, nimeidhamiria hii ibada Kumfanyia yule ambaye ameumba mbingu na ardhi. Fatira samawati wal ard, alfatru alibtida, mwanzilishi. Wa huwa almuradu huna ay mubtadi'u khalq as-samawati wal ard, ndio mwanzilishi wa kuiumba mbingu na ardhi. Wa mukhtari'uha, yeye ndio ambaye ameivumbua kwa baada ya kuwa hapakuwepo kabisa. Wa mukhtari' ala ghairi mithalin sabiq, hakuna sehemu alikopi, bali Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyoiumba na hapakuwepo kitu kinachofanana na mbingu na ardhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Hanifan halu wa maanahu, hii ni hal na maana yake mailun min albatil ila dini alhaqi, mimi nimeachana mambo ya batili, mimi nashikana na dini ya haki. Wa huwa alislam, na dini yenyewe ni Uislamu. Nusuki, anusuku alibada, ni ibada, lakini ibada yenyewe ni ya kuchinja. Wa kullu ma yutaqarrabu bihi ila Allah, na kila mtu na kila lile analolifanya mja kwa ajili ya kutaka kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Wa atfuhu ala sala, na hii imefungamanishwa na sala. Min babi atfi alami ala alkhas. Nusuki inaingia kila kitu, lakini ikaguswa na sala. Ni wanawachuoni wa ilmu alfiqh wanasema ni kuunganisha kitu kimoja katika vitu vingi, kitu maalumu, yani kuunganisha vitu vya ujumla kwenye kitu maalum. Swala hapa ni ibada maalum. Wanasema hata kwenye tafsiri wanasema ya ibadatu maalum au ibadatu makhsus muftatahatu dhatu af'alun wa aqwalu makhsus muftatahatun bitakbira wa muftatamatun bitaslim. Swala ni ibada maalum, special yenye maneno na matendo maalum. Huwezi ukaleta matendo ya haji kwenye swala, maana haji laha tawafu wa sa'i baina Safa wal Marwa, hapa kwenye swala hayapo. Mahyaya wa mamati, ay a'mali fi hini hayati, matendo yangu nikiwa hali ya kuwa hai, wa inda mauti, na nitakapokufa. Fahuwa almaliku lahuma almukhtasu bihima, Allah ndiye aliyovimiliki na yeye ndiye anayehusika navyo. Wayajuzu fihima fathul ya wa iskaniha wa mahyai wa mahyaya, inajuzu kuleta fatha na kuweka sakina, walakin fathu al-awwal wa iskan thani akthar, lakini fatha ya mahyaya wa iskani thani wa mamati, hii ndio ambayo inazuka au inatumika zaidi. Labbaika wa saadaita ay as'ada bi amrik, as'adu bi amrik, mimi nafurahia amri zako. Wa atbauhu is'adan mutakarrira, na nafurahia kurudiwa rudia hizi amri kuzitekeleza kwa mara kwa mara. Wa ujibuka ijabatan ba'da ijabatin ya Rabbi, na nakuitikia muitikio kila unavyoniamrisha mimi nitaitikia amri zako kila utakapokuwa umeniamrisha. Ana bika wa ilaika, mimi ni ai iltijai wa intihai ilaika, tarajio langu na mwisho wangu ni kwako wewe, wa taufiki bika, na kuafikishwa kunatoka kwako ewe Allah. Tabarakta, maana yake thabata alkhaira indaka wa akthar, imethibiti kheri kwako na iko nyingi kheri kwako wewe. Wajjahtu wajhi biiskani ya, wajjahtu wajhi ya wajhi inda alaktharina wa fathiha wajhiya. Hii imekuja kwa qiraa mbili, kuna kuweka sakina kwenye ya wajhi au kuiweka fatha wajhia, na kwa kuweka fatha ndio wanawachuoni wengi wanaitumia zaidi. Ai qasadtu biibadati, nimekusudia kwa ibada yangu hii ninayoifanya, lillah, nimekusudia kumridhisha Allah. Mutaalliqun bil jamii, ai kullu ma dhukira kainun lillahi ta'ala, chochote kilichotajwa, iwe ni kuchinja, iwe ni kuswali, iwe ni kufunga, iwe ni kuhaji, iwe ni qiraatul Quran, iwe ni dhikri, uradi wowote, iwe ni dua, iwe ni raja, iwe ni khaufu, iwe tawakkul, iwe dua, Yote ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wadhalika fi salati wa nusuki wal ikhlasi liwajhi llahi taala wa fil hayati wal mamati, na katika uhai wangu na umauti wangu, bimaana annahu khaliquhuma wa mudabbiruhuma, yeye ndiyo muumbaji na yeye ndiyo mpangaji. La tasrifu lighairihi, la tusrafu lighairihi fihima, wala havigeuzwi vikafanyiwa asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Hii ni uthibitisho na ni kukiri kwa hali ya juu kwamba wewe ibada unaoitekeleza unaitekeleza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu mtazamaji, hebu tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutakuja kurejea tena baada ya dakika chache kuifafanua hii hadithi kuanzia kipengele cha kwanza hadi cha mwisho, kwa sababu ni hadithi ambayo imesheheni faida nyingi sana, na endapo ukaifahamu hii hadithi utakuwa unafanya ibada yako kwa kumridhisha Allah tabaraka wa taala pasipokuwa na chembe chembe yoyote ya kufanya kutaka kujionyesha mfano, au kufanya kutaka kusifiwa, au kufanya kutaka kusikika, au kufanya kwa ajili ya kutarajia malipo yasiyokuwa ya Allah tabaraka wa taala. Naam, mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tunarejea tena kama nilivyokuahidi. Kabla ya kuenda mapumziko, tutaifafanua hii hadithi. Hii hadithi ina faida nyingi mno ambazo naomba uwe nami kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha kipindi chetu. Faida ya kwanza tunaipata kupitia hadithi hii, istiftah as-sala fardhan kana au nafilan. Tunatakiwa tuzifungulie sala zetu, iwe ni sala ya fardhi au sala ya sunna, sawaa kana dhikran au dua, iwe ni uradi au maombi. Yuqalu baada takbiratul ihram, itaombwa hii baada ya mtu kusoma takbira ya kuhirimia sala, Allahu akbar, wa kabla taawudhi wal qira, na kabla ya kumlani sheitan na kuanza kusoma suratul Fatiha. Wa huwa fi rak'ati alula duna ghairiha, na hii dua inasomwa mwanzoni mwa rakaa ya kwanza tu na wala haisomi kwingine kokote kule. Huwa mandubun wa laysa biwajibi, hii dua ni sunna na wala si wajibu. Lihadithi almusii fi salati almutaqaddim, kwa sababu yule ambaye Mtume swalla sallam alimfunza swala hakumtajia hii dua kuonesha kwamba Mtume alimtajia vile vya lazima ama vile vya sunna aliviacha kwa sababu alionelea atamtwisha mzigo mzito labda. Wakad warada lahu iddatu alfadh, hii dua ya kufungulia sala imekuja kwa matamshi mengi. Wal afdal an yatiya kulla marratin bilafdhin minha, na iliyo bora ni mtu kila sala alete tamshi miongoni mwa matamshi ya kufungulia sala. Hapo tumejifunza wajahatu wajhiya lilladhi fatara samawati, lakini kuna ile subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha illa ghairuka. Hii naye pia ni mojawapo. Liya'mala bijami'i nususi alwaridati fihi, ili uzifanyie dalili zote kazi. Wa in iktasara ala ba'dhiha jaza, na hata kama pia utatosheka na baadhi zingine ukaziacha, haimaanishi kwamba wewe utakuwa umekosea, bali inajuzu. Qala Sheikh al-Islam yustahabu an yatiya bil ibadati alwaridati ala wujuhin mutanawwi'a bikulli naw'in minha fala yajma'u bainihima wala yudawimu ala naw'in minha. Anasema Sheikh al-Islam, kama kuna ibada imekuja kwa sura tofauti tofauti, ni vyema ulete sura hizi tofauti tofauti katika nyakati tofauti tofauti. Kama dua ya kufungulia swala mfano imekuja wajahatu wajhia, imekuja subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka na zinginezo. Kwa hiyo ni vyema ukaleta kila swala na dua yake. Hii inapendeza. Kwa mfano imekuja riwaya Mtume swalla salam alitawaza kila kiungo akakiosha mara tatu tatu. Alikuja riwaya nyingine ametawaza amekiosha kila kiungo mara mbili mbili. Imekuja riwaya nyingine ameosha kila kiungo mara moja moja.
Inatufunza kwamba inafaa kufanya hizi aina kwa sababu zote zimepokelewa. Na jambo lingine, qauluhu qama ila sala, yani idha dakhala fiha qala hadha dhikr, anapokuwa tayari ameshaanza Allahu akbar, anaenda kuisoma ile dua. Wajahtu wajhi, maana yake ay qasadtu biibadati, nimekusudia kwa ibada yangu hii. Fayambaghi an yakuna almusalli halu qawlihi hadha dhikr muqbilan ala maula, anapaswa mwenye kuswali wakati anayasema haya maneno amemwelekea Mola wake, ghaira multafitan biqalbihi ila siwa, pasipo kugeukia kingine kwa moyo wake. Inawezekana akatamka kwa ulimi, nimeelekea kuswali, namwelekezea Allah ibada yangu hii, kila ibada nimemwelekezea Allah, alafu moyo wako naamini vinyamkera na unaamini vitu vingine, hirizi, talasimu na mfano wa vitu kama hivyo. Hapo itakuwa umeongopa na hamna unaomwongopea isipokuwa umeiongopea nafsi yako. Fayakunu ala ghayati alhudhuri wal ikhlas, yapaswa uwe ni makini na moyo wako uwe hadhiri, yani uwe attention, wa illa kana kadhiban, tofauti na hivyo utakuwa ni muongo, kwa sababu yapaswa kile unachokitamka kimetoka rohoni, na hivyo hali kadhalika ndivyo walichokimaanisha. Wa aqbahu alkadhibi amama man la takhfa alayhi khafiya, uongo mbaya zaidi ni kuongopa kwa yule ambaye haifichikani hata kile unachokinuilia katika moyo. La yakhfa alayhi shay fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'un alim. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Jambo lingine tunalojifunza, alladhi fatara samawati wal arda, yani aujadahuma, aliyeziumba mbingu na ardhi, yeye ndiye amezileta. Wa abdaahuma, yeye ndiye amezianzisha. Ala ghairi mithalin sabiq, haikutokeapo kuwepo na kitu kinachoitwa mbingu wala ardhi kabla hajaumba Allah tabaraka wa taala. Waman aujada mithla hadhihi almubdaat, aliyeleta vitu hivi vilivyotengenezwa kwa ufundi kiasi hichi, alati hiya ghayatu fil ibda'i wal itqan, tena kwa ufundi ulio wa makini na uliokuwa hauna kasoro wala hauna dosari. Huqqa lahu an tatawajjaha ilayhi alwujuh, anastahiki nyuso zote zielekee kwake. Wa antaula alayhi alqulub, na nyoyo zote zipondokee kwake. Fala yaltafitu ila ghairihi, wala hazitakii kuelekea asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Wala yurja ahad, wala yarja ahadun siwahu, na wala asitarajie yeyote kumtarajia kheri wala neema isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Hanifan mailan ila alhaqi, mimi nafanya hivi kwa kutaka haki. Mustaqiman alayhi, tena mwenye kuifuata. Musliman mustasliman, mwenye kusarenda. Munqadan lillahi taala, tena mwenye kujiongozea kwenda kwa Allah. Mutawajihan ilayhi, mwenye kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Wama ana minal mushrikin, na mimi nakiri, muqarriran limadhumuni aljumla allati qablaha, na mimi nakiri kwamba si katika washirikina. Inna salati, hakika sala yangu, alibadatu alma'rufa wa faraidaha wa nawafilaha, ibada ambayo ni maarufu, faradhi zake na sunani zake, wa nusuki, na kuchinja kwangu, alladhi ataqarrabu bihi ila Allah, kichinja cha kujikurubisha kwa Allah. Wa khassa hataini alibadataini sharifataini, zimetajwa hizi ibada mbili ya kusali na kuchinja, ya sala na ya chinja, limazidi fadlihima, kwa kuwa zinazo fadhila kubwa, wa dilalatuhuma ala mahabbati llah taala, na zinaonesha kwamba Allah anazipenda ibada hizi, wa ikhlasi dini lahu, na kumtakasia dini yeye Allah katika hizi ibada, wa taqarrubu ilayhi bilqalbi wallisani waljawarih, na pia kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa moyo na ulimi na viungo vyote. Moyo unatamka, ulimi unatamka, moyo unakiri, na viungo vinatekeleza, vinarukuu, vinasujudu, vinaitidali, vinakaa, vinaisimama. Hadha fi sala, hii ni katika swala.
Wa badhlu ma tuhibbuhu nafsu min almali, na kutoa katika vile ambavyo nafsi inavipenda katika mali, fi taati llah, katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Wa huwa dhabhu, nayo sio nyingineyo ni kuchinja. Wataqarrubu ilayhi biraqati dima, na kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumwaga damu. Hii inatakiwa iwe ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa mahyaya wa mamati ma atihi fi hayati, yale ninayoyafanya ninayoyaleta katika uhai wangu, min al-a'mal, katika matendo, wala fil wama yuqaddiruhu wa yujrihi Allahu ta'ala alayya fi mamati, na yale anayoyapitisha Allah na kuyahukumu juu yangu baada ya kifo changu, haya yote ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lillahi rabbil alamin la sharika la fil ibada, ni kwa ajili ya Allah katika ibada, wala fil mulk wala fi sifat. Allah hana mshirika katika ibada, hana mshirika katika ufalme wake, hana mshirika katika sifa zake. Sifa zake ni zake na ni za azali, za enzi, wala sifa zake hazifanani na sifa za kiumbe chochote. Wa ana minal muslimin, na mimi nakiri kwamba ni katika wale walioitikia na kupokea na kunyenyekea na kusarenda kutii amri za Allah tabaraka wa taala. Hakadha rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imam Muslim wa Abu Dauda na Abu Daud. Muslim nambari 771, Abu Daud 760, Tirmidhi 3335, Nasai 897, Ibn Majah 760. Waqad rawahu Muslim nambari 771 wa Abu Daud hakadha min awjuhin akhar, katika nyajihi nyingine. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni katika wa mwanzo katika Uislamu. Faqad kana sallallahu alayhi wasallam huwa awwalul muslimina ala al-itlaq, yeye ndiye aliyekuwa wa mwanzo katika Uislamu kwa ujumla. Wa binisbati lighairihi, na kwa upande wasiokuwa yeye, falyaktasiru ala wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. La ghaira illa an yaksuda lafdha al-aya wa hinaidhin yafutuhu in iktasara alaiha sunnatu duai listiftah. Na anta almaliku la ilaha illa anta, neno alivyosema wewe ni mfalme na hapana mola isipokuwa apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Ithibatu uluhiyya ni kuthubutisha au kuthibitisha uungu wa Allah almutlaqa, tena ulio wa moja kwa moja, lillahi taala, wake yeye, ala sabili alhasri, na kwa njia ya kuweka mipaka, hakuna anayestahiki sifa hii bali ni yake yeye Allah tabaraka wa taala. Anta rabbi wa ana abiduka, anta rabbi wa ana abiduka, mimi wewe ni Mola wangu na mimi ni mja wako. Ai anta maliki, wewe ndio mwenye kunimiliki mimi, wa mujidi, na wewe ndio ulionifanya mimi nikapatikana, wa murabbini, na wewe ndio unayenilea, bi anwa'i ni'ami wal minani, kwa aina zote za neema. Wa ana abiduka dhalil, na mimi ni mja wako aliye dhalil, alkhadhi li amrika, mwenye kunyenyekea amri yako, walmultaji li fadlika, na mwenye kutarajia fadhila zako. Dhalamtu nafsi bilmukhalafa, mimi nimeidhulumu nafsi yangu kwa kwenda kinyume. Wa ataraftu bidhunubi, na natambua na kukiri dhambi zangu. Wa anta alkarimu alladhi natlubu minhu almaghfira, na wewe ni mkarimu ambao tunatarajia kwako msamaha. Faghfir li dhunubi jamia, naomba unisamehe mimi dhambi zangu zote. Ai hatta alkabaira watabaat, hata yale madhambi makubwa yaliyofuatana. La yaghfiru dhunuba illa anta, hasamehi madhambi isipokuwa yeye. Ai saghairaha wa kabairaha, hasamehi madhambi madogo wala madhambi makubwa. Haqiraha wa jalilaha, yaliyokuwa duni na yaliyokuwa yenye kuonekana. Ihdini li ahsani al-akhlaq, niongoze kwenye tabia njema. Urshudni, nielekeze, lil akhlaqi alhasana, kwenye tabia njema, adh-dhahira wal batina, zilizo za wazi na zilizokuwa zimejificha. Wal khuluqul hasan, na tabia njema. Hayatun nafsaniya yanshau anha jamilul af'al, ni namna ambayo huanzia kupitia hiyo tabia njia iliyokuwa njema.
Usruf anni sayiha, niepushe na tabia mbovu, nimekuitikia. Labbaika wa saadaika wal khairu kulluhu fi yadaika, nimekuitikia kwa mara nyingine baada ya nyingine, na wewe kheri zote zinatoka kwako. Wa sharu laisa ilaika, na shari haiko kwako, na kutaka msamaha na natubia kwako, nimeelekeza uso wangu kwako wewe Mola wangu. Hii ndiyo dua ya kuomba unapokuwa umeanza swala yako, na imeanza na maneno ya kuthibitisha ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. La shaka swala hiyo utaiswali ukiwa ni mnyenyekevu, ukiwa ni mtiifu, ukiwa katika hali ya kuongea na Allah kana kwamba unamuona, na ukiwa unamuomba unamtarajia yeye atakuitikia. Allahu akbar. Swala ni kitu kitamu sana, ukiwa unakifahamu utakitekeleza kwa namna nzuri na kwa kiasi ambacho kila unapoingia katika swala unaingia ukiwa na furaha na ukiwa unahisi ladha ya kuongea na Allah tabaraka wa taala. Tujifunze sala ilivyo ili tuweze kupata ile ladha ya sala na yale maneno tunayoyazungumza na Allah tabaraka wa taala. Nasalullah tabaraka wa taala an yufaqihana fi dini wa yuallimana ta'wila wa tafsir wa yuallimana ma jahilna wa yudhakkirana ma nasina. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.